Ikiwa kuna mambo pengine yanakutatiza, kuna mambo ambayo ulikuwa ukihitaji majibu kuhusiana na mambo ya kitaalamu, leo nimeona si vibaya nikamfuata mtaalamu nikamuuliza maswali mbalimbali, pengine ukanufaika na somo hili, ama pengine ukasaidika ukapata msaada kutokana na hiki ambacho na kwenda kumuuliza mtaalamu. Miongoni mwa mambo ambayo yanasumbua sana dunia, na hii si Tanzania, na ndio maana nimetumia neno dunia, ni mapenzi. Yaani kila kona utakapoenda utakutana na kilio kuhusiana na mapenzi. Sasa nyinyi wataalamu mna nafasi yenu kwenye mambo ya mapenzi, kwa sababu mengi tumekuwa tunayasikia kuhusiana na mapenzi. Haya, mimi nampenda mtu fulani na pengine hata yeye nilimwelekeza na akanielewa, lakini baadaye ameanzisha mahusiano na mtu mwingine. Ikiwa bado mimi nampenda na pengine nataka nimuoe, nini naweza nikakifanya? Au nikija kwako wewe kama mtaalamu naweza nikapata msaada gani?
Mapenzi kwa kweli yamekuwa sasa hivi changamoto sana, kwa sababu watu wengi wanakuja kwa swala la mapenzi, haswa watu wengi sana wanakuja kwangu kuhusu mapenzi. Ulichoongea kwamba mtu kaachana na mtu wake anataka kumrudisha, hiyo inawezekana. Tunavotumia sisi kumrudisha mtu ambaye alotengana naye, hiyo inawezekanika na anarudi na hakuna changamoto yoyote. Naam.
Kwenye dini zote, hasa dini, kwa mfano dini ya Kiislamu, sio mtaalamu sana, lakini kuna kitu kinaitwa talaka tatu. Sasa mfano umeshapeana talaka tatu na zinatambulika kabisa wakaachana, lakini mmoja akakaa akafikiria, yule mwenzangu pengine alikuwa ni mtu sahihi sana kwangu, nahitaji nimrudishe, niendelee kuishi naye, tulee watoto na kadhalika. Kuna uwezekano wa kupata msaada huo?
Kuna uwezekano mkubwa sana, maana tuna dawa zetu ambazo za kumfanya mtu arudi alipoto, hata ikiwa miaka 3, hata ikiwa miaka 4. Msimamo wako tukisema nataka kurudiana na mtu wangu, harudi nyumbani tulee watoto, au harudi huyu, mimi katika mwanaume nimehangaika, sijawahi kumpata mwanaume kama huyu, nataka nimrudishe. Anarudishwa kwa kutumia albaruti, kwa kutumia na buhuri, na anarudi vizuri sana. Au tunasema wenyewe wanakwambia limbwata.
Sasa hapo uliposema limbwata ni kitu ambacho pia umenikumbusha, nipende nikuulize maswali kama mawili ama matatu kuhusiana na limbwata. Mtu akiwekewa limbwata, ili inafanya nini mpaka mtu awe na upendo kupitiliza au awe anasikiliza sana?
Kwanza limbwata vizuri vizuri. Kwanza unapotaka kumwekea mtu limbwata, ujue uwe unampenda kweli, kwa sababu unaweza ukamtafutia matatizo makubwa sana. Sio mtu umfanyie limbwata alafu kisha ukamtelekeza, utamuua, utamuua. Limbwata mbaya sana. Na ndio maana kuna dawa zingine huwaga tunatoa, hatufikishi mipaka, tunafikia katikati, kwa sababu binadamu wenyewe sasa hivi mtu anaweza akaja kweli akamloga mwanamke, akamloga labda mwanaume, lakini sasa baadaye akaja akamuumiza. Ila limbwata shekhe, limbwata hatari shekhe. Limbwata inachanganywa ile shekhe, inachanganywa na moyo wa kondoo, unakuwa mjinga kama kondoo shekhe. Unajua kondoo jinsi alivyo, unakuwa mjinga kama kondoo. Kondoo si unamuona mjinga mjinga.
Sisi tumechunga sana mifugo kipindi ni watoto, kondoo na mbuzi. Basi wale ukiwa mtoto nakupa sana kundi la kondoo. Yaani kondoo ukimswaga hivi anaenda huko huko, ukienda hivi yani huko huko, yani unamrudi, yani hawana usumbufu.
Sasa ndo mwanaume jinsi utavomfanya kama kondoo, au mwanamke jinsi utavomfanya kama kondoo, hata kama akiwa Marekani, hata kama akiwa Ulaya, akiwa wapi, akiwa wapi, ukishafanya hiyo kwa kutumia limbwata, moyo wa kondoo, shekhe umemuumiza, umemuumiza hatari sana, hatari sana shekhe, yani hatari sana.
Kuna mwingine anaweza kawa na mwanaume Ni mwanaume wake au pengine ni mume wake kabisa, lakini sasa huyo mwanaume sasa hajatulia, anarukaruka, anahitaji tu kumtuliza atulie ili kuepuka mambo mengine, kwa mfano magonjwa na mambo mengine mengine ambayo hayafai, ama kumfanya tu atulie. Unajua swala kusalitiwa linaumiza sana. Kwa hiyo limbwata inafanya kazi kwenye hiyo.
Limbwata inafanya kazi na huyo mwanaume hatatulia, na huyo mwanaume utamfanya kama kondoo. Bwana, leo mume wangu siende kazini. Leo bwana mume wangu sifanye hivi. Leo mume wangu sifanye. Nafikiri hata huyo alokuwepo nje mwenyewe ataongea, atasema yule dada sijui kamfanya nini yule mwanaume. Yaani hataki hata kuniona. Naam.
Naona umegusa sana upande wetu wanaume. Je, mwanaume hawezi kufanya hiyo kitu kwa ajili ya kumtaka mwanamke?
Anafanya, ila wanawake, kazi zangu mimi sana wanawake huwaga wanakuja sana kuwafanyia wanaume. Na wateja wangu sana ni wanawake, wanakuja sana. Wanaume wengi wanakuja sana kuhusu katika bahati, mambo ya riziki, mambo ya nini, wanakuja na wafanyia, lakini katika mkondo wa wanawake wanakuja sana kuwafanyia mambo hayo ya limbwata. Na kisha ndo maana ukaona na wataja sana wanaume, kwa sababu sisi wanaume, wanawake wanatuona sisi wanaume, unajua tumeumbwa tunatamani sana kuliko wanawake. Kwa hiyo sisi wanawake wanatupigania sana ili mradi tutulie, kwa sababu bado tunakuwa tuna tamaa, na ndo maana tukaambiwa tuoe wanawake wanne. Kwa sababu gani? Mungu kajua kwamba sisi wanaume tuna matamanio makubwa kuliko mwanamke. Kwa sababu gani mwanamke hajaambiwa yeye aolewe na wanaume wanne? Ina maana ndo maana wataja wanaume, sisi wanaume tuna matamanio makubwa sana. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia limbwata, kama kuna mtu kaolewa au kaoa, vyote vinafanya kazi kwa aloolewa na alooa, vyote unafanya. Muhimu tu kutuliza ndoa yako, au labda umetengana na mume wako ambapo yeye kashaenda huko kaanza mambo mengine na wewe umeanza mambo mengine, lakini mwenyewe umejitafakari, umefikiria, umeona da, bora nirudiane tu na mume wangu, tuendelee tusonge maisha. Pia ile inakuwa na nguvu, na limbwata yenyewe pia inatengeneza nguvu ya kuwafanya nyinyi muishi, kwa sababu mshati ya disiplini yote, huyu alijitenga na huyu kajitenga. Kwa hiyo limbwata imekuja imewakutanisha, na maana inatengeneza mapenzi mapya upya, na mtaishi sana, naamini
Sawa, hapo mimi kidogo umeniogopesha. Kuna vitu umevielezea vimeniogopesha kidogo. Sasa mfano mfano ni mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano na mwanamke fulani, lakini kisirisiri akawa na mahusiano na mwanamke mwingine, na baadaye akaamua kumuoa mwanamke mwingine tofauti na yule ambaye alikuwa anategemea kwamba pengine huyu mwanaume atanioa, mwanaume akawa mwanamke mwingine. Yule ambaye hajaolewa na huyo mwanaume akiamua kwenda kufanya limbwata, ile ndoa ifarakane na yeye ndio aolewe. Je, hiyo pia inawezekana?
sana. Inawezekana, tena inawezekana zaidi sana.
Kwa hiyo hii ndoa ambayo imefungwa pengine kikanisa ama msikitini ama kiserikali, itatokea tafulani tafulani mpaka wakaachana.
Labda nikwambie kitu kimoja, kuna kazi moja nilipata. Hiyo kazi nilivyoipata alikuja dada moja, lakini sikujua kwamba yule dada aliahidiwa na mwanaume kwamba ataolewa, alafu kaenda kuolewa mwanamke mwingine. Kwa hiyo halikuja kwangu, nikampa limbwata na akamfanyia yule mwanaume. Kwa hiyo yule mwanaume akawa hakai sasa katika ile ndoa, anamtafuta huyu mwanamke wa nje ambaye alomwahidi kwamba atamuoa, alafu hakumuoa. Kwa hiyo sasa mwisho ikawa ndoa ikawa inarega, mwisho ikawa sio ndoa tena, ilibidi sasa haoe wanawake wawili.
Hiyo nao kiboko.
Hiyo ndo limbwata.
Haya, sawa. Umesema umeelezea limbwata. Kuna limbwata za aina ngapi? Kwa sababu maneno yanayozungumzwa mengi, wengine wanasema mara unaweza ukalishwa, mara unaweza sijui ukawekewa wapi, mara yani maelezo yanakuwa ni mengi mengi.
Limbwata sio mpaka ulishwe. Limbwata unaweza ukachomewa mpaka dawa za kuchomewa, kwa sababu ni dawa ya mapenzi, ni limbwata.
Usisikie limbwata ukajua limbwata ni limbwata tu ya kula. Hapana, limbwata ni dawa ya mapenzi. Limbwata ni dawa ya mapenzi. Unaweza ukagaiwa dawa, bwana ikafanya hivi kafanya hivi, tayari ushafanya limbwata tayari. Si ndio wamloga, alafu yeye mwenyewe hakupende wewe, ndio limbwata. Ndio unasema ukagaiwa nini? Kagaiwa limbwata yule. Au mwingine anakuambia kapigwa kipapai yule. Vyote hivyo vinaendana, ni neno hilo moja, lakini hivyo vyote vinashirizia kwamba ni dawa za mapenzi kurudisha wanawake alokimbia kwa mume, kumrudisha mwanaume alokimbia kwa mke, na kufanya mapenzi yarudi upya kama zamani. Naam.
Sawa, mimi kwenye hii mada nimekuelewa vizuri, na hii inanifanya niwe mtiifu sana kwa mke wangu, niwe mwaminifu kweli kweli, maana tusije tukafika mbali huko kwenye haya mambo ya limbwata, kwa sababu maelezo aliyoyatoa sitaki kuwa kama kondoo.
Ni kweli unaweza ukawa kondoo endapo haui sahihi kwa mke wako, na mke wako akatutafuta watu kama sisi, na kweli tutakufanyia limbwata shekhe. Ndio hivyo ndugu mtangazaji, ni vitu hivyo vipo.